One Love Concert ni tamasha ambalo linahusisha kutengeneza faraja kama lilivyo neno lenyewe love, mapenzi. Ni kuona kwa kiasi gani kwa pamoja tunaweza kushirikiana kutengeneza faraja kwa kila mtu, kwa kila kundi, especially makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanahitaji kupata faraja. Sasa sisi ambao tuna wafadhali, at least tuna wazazi, at least tuna miguu, tuna mikono, tuna macho, tunatembea, at least tunapata riziki zetu kwa kirahisi, ingawa sio sana, lakini tunapata riziki. Kwa hiyo lengo ni kulenga hayo makundi ambayo yanapata hivyo vitu kwa wakati mgumu au wanapitia huo wakati mgumu. So kupitia birthday yangu, nilikuwa nasherehekea birthday yangu last week saa 15 March. So nikasema kwamba familia yangu walikuwa wamepanga kitu cha kufanya na mimi pale nyumbani kidogo na marafiki, ndugu wa jirani. Lakini binafsi nikasema basi ningependa kutumia nafasi hii kutengeneza faraja, kuburudika na hayo makundi ya husika ambayo nimeyataja hapo mwanzo. Hiyo ndo idea. So tukasema tutafute sehemu ambayo itatuaccommodate. Hatuwezi kufanya kwa wote, hatuwezi kumaliza wote, uwezo huo hatuna. Endapo Mwenyezi Mungu atujalia, inshallah siku za mbeleni tutapata riziki zaidi, basi tutakuwa tunafanya na idadi kubwa zaidi. So kwa sasa hivi tukaanza kwa Mlimani City, nadhani ita capacity ni kama 1000 if I'm not mistaken, nadhani management ndio wanakuwa na organize. So yeah, kuanzia hapo
Okay, kila mwaka itakuwa ni birthday yako. Hii inaashiria kwamba kila ifikapo birthday yako utakuwa unasherehekea na watu wenye mahitaji maalum kama hivi, ama ni hii tu imetokea? Lakini ni kwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamu kwamba umetokea Mtwara. Mtwara kuna watu wana mahitaji, wanahitaji kula na wewe, kuongea na wewe, sio tu kwenda wapi pale wapi na Ngwanda, lakini watu wanahitaji kukaa na wewe, kuongea na wewe. Hii ni datu ama tuna mwendelezo?
inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na mwendelezo huo kama tutajaliwa riziki inshallah, kwa sababu mambo ya riziki, vita ya riziki ni ngumu. So kama Mwenyezi Mungu atajalia riziki, natamani kufanya hivyo na lengo la kufanya hivi kuwa na media ni sisi ni vijana, sisi binadamu lazima tu tunakumbushana muda mwingine. So mwenzio anaweza kaona akapendezewa na hiki tulichokifanya, na yeye pia akakifanya kwa ukubwa zaidi au kwa udogo wa hali yake alionayo. That's the reason. So tukiwa sita saba, Mwenyezi Mungu akitujalia riziki ndogo, tukawa tunafanya kama hivyo, timizi tutakuwa tunatengeneza faraja kwenye kundi kubwa sana. Na kabla sijaendelea na swali la pili, nilikuwa naomba tutushushe mic kidogo ili sponsor aonekane.
Okay, swali la pili hapa.
Mic ya sponsor inaonekana sasa, sio kwa ubaya.
Okay, kwa mujibu wa posti yako utaanza ngoma ya kwanza watu walivyokufahamu Aiyola mpaka sasa hivi Bakhresa. Ni ngoma zaidi ya 60 na imefika sasa hivi saa 9, tuna masaa machache kufika saa 12. Unaweza vipi kumudu ngoma hizo zote? Lakini kati unaenda kulijibu katika hizo ngoma zako zote, ngoma gani hasa ukisikiliza unasema hapa kweli nimeimba?
Nimechora.
Nianze na hiyo, haijatoka bado. Haijatoka ngoma ambayo nikisikiliza nasema kabisa this is the best, haijatoka. Kutokana na muda, yani bado haijatoka.
Inaitwa haijatoka ama bado haijatoka? Okay.
Kutokana na swala la muda, of course muda ni changamoto, lakini sasa unajua kwamba watu na lengo ni kuwatengenezea faraja, sio kuwaamrisha. Wamama wajane, watoto yatima wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi mbali sana, organize usafiri wa kwenda kuwachukua na kuwarudisha. Lakini sasa huwezi kumshurutisha mtu, huwezi, kwa sababu unamtengenezea faraja, unataka kumfariji, basi useme lazima ufike saa 4 asubuhi, no, hapana. So tuliomba tukatoa nafasi kila mtu akafika kwa wakati wake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amejitahidi kuwahi na sisi pia tumejitahidi kuwahi. So muda uliofika tukasema kwa kuwa tumekuja kuburudika, basi anza kwanza kupata chakula cha mchana, basi tumepata chakula cha mchana. Sasa hivi nadhani kila kitu kwa nasikia muziki ndani hivyo, shamra shamra zimeanza, basi na mimi nitajoin kuburudika nao. So tutajitahidi kwa uwezo wetu, nyimbo ambazo tutafanikiwa kuziperform ndo hizo hizo, ambazo tutashindwa basi inshallah next time.
So video ya Bakhresa imekuwa kama inastopisha sana, inatakiwa kutolewa mara imekuwa inasimama. Je, kuna nini ambacho kimetokea?
Video Bakhresa itatoka leo saa 1:30 usiku tarehe 20 Sunday mwezi wa 3.
Hiyo inamaanisha kwamba ita connector, yani ameconnect dot kuhusiana na hili tukio lako la leo.
No, hapana. Hata ile tukio lenyewe nilitakiwa nifanye March, siku ya birthday yangu kabisa, lakini familia tu wakaniomba kwamba wana swala lao la kufanya kwa ajili yangu, so nikawaachia huo muda. So yeah, imetokea tu wakati. Unajua, sometimes good things happen in the right time. So I think it's the right time already.
Okay, tulipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mastaa, wamekuwa wakilalamikia swala la wasanii mnapopata nafasi ya kuperform huwa na mwendi na muda na idadi za nyimbo ambazo umeandikiwa. Wamelalamika swala la juzi tukizungumzia kwenye Serengeti Music Festival, kulingana na ratiba ya performance kwamba ulichukua muda mwingi kuperform, kwa wakasema wamekosa muda sio kuperform. Wamekuwa wakilalamika hivi na pale, wanasema kwanza hakuna msanii ambaye anaweza kuperform nyimbo zote nyingi kwa wakati mmoja.
Nadhani tukatishe tu, nimekuelewa the point.
Unaizungumzia?
Nadhani leo kikubwa ni kutengeneza faraja kwa watu wengine. Sidhani kama ni kitu siku nzuri kuibua stories zingine, hususan hazina that impact hiyo. Kwa sababu hapo nataka nijibu swali la nijibu maswali ya watu wengi, mimi sitaweza kuwajibu yote kwa pamoja. Usinielewe vibaya, lakini nadhani sitaweza kulihandle.
Unaona, Bana, umekuwa ukipigania sana pia tuzo za Bongo, uliandika kwenye Instagram kwamba unatamani kuziona na sasa hivi of course imekuja na tumekuona uko pale kwenye nomination.
Yeah.
Kwanza nataka kuelewa umeipokeaje, alafu pia vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao sasa hivi kuna kila mtu anakuwa na nini. Hiyo take yako kwa
Binafsi mimi nashukuru, kama ulivyosema, ni kitu ambacho nimewahi kupata wazo la kukumbusha kati ya watu ambao wamewahi kukumbusha. Of course zina maana kubwa sana. Naamini kuna watu wengi zitaenda kuwasaidia, kuinspire, kuongeza speed, ikiwemo mimi pia. Na kama umeliona jina langu basi ujue 100% tashiriki. Kila mtu ana haki yake ya kusema anachojisikia, kwa sababu hata tuzo zingine ambazo unaweza ukasema kwamba labda ni bora zaidi kuliko tuzo za nyumbani zinalalamikiwa siku zote, zimekuwa zikilalamikiwa. Kwa mfano tumejionea mfano mdogo mwaka jana tuzo za Afrima walimweka Mario, my brother Omari, kwamba best upcoming artist. So kwenye tuzo hujua wanaangalia vitu vyao ambao wenyewe wanavijua. Kwa hiyo so mimi nadhani nipongeze serikali, lakini pia nishukuru serikali nzima kwa kuangalia kwa namna moja ama nyingine kwamba wanawezaje kupanua wigo wa muziki na kuona kilio ni kipi. Mama ana mwaka mmoja tu, lakini umeona kabisa jinsi gani anavyojitahidi kutatua vitu ambavyo labda imekuwa ni vilio kwa muda mwingi, vimekuwa vikisimamisha baadhi ya vitu au kufifiza ndoto za watu wengi. Amekuwa akifanyia kazi, tumepata mirabaha juzi, leo tuna tuzo zimezinduliwa na of course zinaenda kutolewa. So unaona kabisa kwamba kiasi gani ana dedicate muda wake na kuyatatua mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akipigiwa kelele kwa kila siku. Na mimi nimuombe, tunaiombe serikali nzima, kila kitu kina changamoto, so wasikate tamaa, watuvumilie pia sisi wasanii, waseme kwamba wasanii wenyewe kumbe tunafanya hivi nao wanatudisappoint. Watuvumilie kwa sababu sisi ni binadamu tu. Na mimi naamini serikali iko strong sana, haiwezi kuyumbishwa na maneno ya watu, labda huyu anazungumza hivi, huyu anaweka mtazamo, kwa sababu sisi ni serikali ndio kama walezi wetu, ndio wazazi wetu. Kwa hiyo watoto mkiwa mnazungumza, wazazi huwa wanaangalia kipi sahihi na kufanya. Haijalishi kwamba mtoto atakipenda au atakuchukia. Ila mimi niwasisitize tuendelee na moyo huo, watusamee, sisi ni wasanii, muda mwingine tunateleza, muda mwingine unajua unafanya kitu afu baadaye unakuja kugundua kabisa kwamba da, kumbe hichi nilikifanya kingemuumiza mtu fulani. Mimi naamini kuna wasanii wengi wengi sana ikiwemo mimi pia. Hatuna tuzo za Kitanzania na imekuwa ni miaka mingi hata tumekuwa kwenye muziki.